Kila siku huwa nasema kwamba ni ishu ya muda tu au swala la muda tu. Unapokuja kwenye maombi ni swala la muda tu. Ukiomba swala la muda tu. Baada ya wiki mbili, wiki tatu, mwezi mmoja utaanza kushuhudia Bwana anavyotenda. Wengine kabisa mmeweza kushuhudia Bwana anavyowatendea. Wengine maisha mmeweza kuiona ni mepesi, marahisi, ni kwa sababu ya juhudi yako hiyo ya maombi, juhudi yako hiyo ya kumtafuta Mungu, ndio maana unaona wepesi. Kuna wengine wana maisha magumu sana, maisha yao ni tough, magumu sana, kwa sababu hawana uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Basi leo nisichelewe sana kuongea hapa, nataka tuangalie kitu kimoja alafu tuingie kwenye maombi. Kwenye maombi tukiingia, hakikisha unaomba. Kwambia omba, unaomba kweli kwa kumaanisha. Leo tuangalie lile jambo la tatu kwenye kuondoa ulimwengu wa roho za mashetani. Kama unaandika, andika kuondoa ulimwengu wa roho za mashetani. Mstari ambao tunatembea nao ni ule wa Efeso 6:12. Hebu soma.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza.
Ndiyo. Juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu na majeshi ya mapepo mabaya. Haleluya, eh? Leo tunaangalia wakuu.
Amen.
Maisha yako, mafanikio yako ya ndoa, ya uchumi, ya afya, ya fedha, mafanikio uliyokuwa nayo ya aina yote ile yako mikononi mwa wakuu au mkuu au mazingira ya ukuu. Narudia tena, ukiona unafanikiwa ujue kuna mkuu amesababisha ukafanikiwa. Ukiona unapiga hatua, yani kabisa usiumize kichwa, ujue kuna mkuu anafanya ufanikiwa. Ndio maana kila siku huwa naongea hapa kwamba tatizo la hii nchi sio nchi. Nchi haina shida, wakuu tuliokuwa nao. Kwa sababu ukiangalia rasilimali za hii nchi na Taiwan, nchi yetu hii ni zaidi. Taiwan wanakuja hapa, wanachukua madini, wanaenda kule kwao, wanajenga nchi yao. Nchi yao ni kubwa sana, watu wao wako vizuri. Kwa shida sio nchi, wakuu. Kwenye ndoa pia na mahusiano kama hayaendi, ujue kuna mkuu, yani kuna mtu ambaye ni mkuu. Sasa huyo ukimshughulikia huyo, maisha yako ndio yanafanyaje? Yanakwenda. Bwana asifiwe sana. Sasa ukuu maana yake nini? Ukuu ni mtu mwenye nafasi yenye cheo. Haleluya. Nikisema mimi ni mkuu, maana yake na nafasi yenye cheo, na nafasi yenye mamlaka, yaani nina cheo. Ndio maana kuna okay. Akija hapa Mama Samia, kama Mama Samia ni mtu wa kawaida tu kama tu wewe, lakini akiingia hapa kwa cheo cha urais ni mwingine. Anaweza kaamuru kamatwe uwekwe ndani. Anaweza kaamuru labda huyu mfilisini ukafilisiwa. Kwa sababu gani? Cheo chake ndio ambacho kinafanyaje? Kinakamata. Sasa niongee lugha ya chini. Nini maana ya ukuu? Nini maana ya cheo kile? Ukisikia neno mkuu kwa lugha ya kawaida ndogo sana ni usimamizi au msimamizi. Narudia tena. Mimi hapa nilipo ni msimamizi wa hili kanisa. Sawa? Kama nasimamia vibaya, mtakuwa na maisha mabaya. Hata ufanyeje, hata upande juu ushuke chini. Kama mimi hapa nilipo nasimamia kanisani vibaya, mambo humu ndani yanakuwa ni mabaya. Narudia tena, mnisikilize na mnielewe. Shida uliyokuwa nayo wewe katika maisha yako ni vile vinavyokusimamia au usimamizi wako. Kwa lugha ya wenzetu wanasema management. Lugha ya Kiswahili usimamizi. Ukiona hupigi hatua, kuna maana yake kuna vitu wasimamia vibaya. Okay. Hebu niongee lugha ya Kiswahili rahisi. Lugha rahisi kabisa. Kusimama ni hapa. Sawa eh? Hapa nimesimama. Nimesimamia nini? Madhabahu, si ndio? Juu hapa. Nikipanda juu ya meza hapa, nasema hivi, mtumishi amesimamia wapi? Juu ya meza. Kwa hiyo kumbe mtumishi amesimama wapi? Kwenye meza. Haendi popote. Kwa hiyo kumbe ili maisha yangu yaende, kuna vitu lazima nivisimamishe.
Visifanye kazi tena. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Na mtu amekunja sura kama vipi, mbona kama sijakuelewa. Yaani ili mambo yako yaende, kuna vitu simamisha. Kazi ya mkuu anakuja kwako, alafu kuna vitu anastopisha. Ndio pale maisha hayaendi. Kwani kuna mtu amekuja, mambo yako amestopisha. Kuna mawazo uko nayo ndani yako yamekusimamisha, yaani yamezuia usipige hatua, mawazo nayo yamestopisha. Narudia tena mnielewe. Yaani watu mlioko huduma ya Kristo, yaani kama hamtatoboa, mmeamua wenyewe. Mmeamua wenyewe. Haya ninayofundisha hapa ni kitabu hiki nakiuza mtandaoni huko, napata pesa. Ni kitabu kabisa nakiuza huko na watu wananunua. Sasa ninyi mkishindwa ni nyinyi wenyewe tu. Yaani iko hivi, ukiona ndoa yako inakusumbua, ujue kuna vitu kwenye ndoa vinaendelea, visimamishe. Simamisha, tumia nguvu, simamisha. Utaona mambo inakwenda. Ukiona biashara haiendi, kuna vitu vimeingia hapo, vigundue alafu simamisha. That's why hata Jumapili niliwaambia kipindi cha nyuma kidogo hapa, unashangaa mbona hali ni mbaya sana, kumbe kuna vitu vimeingia. Nikaambia Mungu, kuna nini? Bwana akaniambia, nikaona moshi mweusi mtaani. Kaambia Mungu, hebu niambie ni nini hii? Akaniambia ni uchawi huo uko mtaani. Unatoka wapi? Akaniambia kwa huyu, kwa huyu na huyu. Kwa hiyo zuia hawa watu watatu hawa, ukiwazuia hawa maisha yako yatakuwa yana nafuu. Nikaanza kuomba kushughulikia hao watu. Yaani naomba kuwaombea hao watu. Siombi in general, Baba nibariki. Nishaambiwa kuna mtu ambaye ni mchawi ndiyo ameshika maisha yako, mshughulikie. Nikaanza kuomba kwa ajili yake. Nashusha moto, namwangusha, akitembea aanguke, yaani naomba kwa spidi. Yaani naombea watu kabisa, nawangoa, nawatoa. Nini kimetokea? Bwana akaanza kuwapiga. Anawapiga, anawaweka, anawaweka. Vile vile kule wanapigwa na mimi kama mambo yanasogea, yanaenda, yanaenda. Kwa nini? Kuna watu wakija kwako wanashika maisha yako, wanakuzuia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Narudia tena kwa mara ya nne. Kuna watu lazima uwashughulikie ili maisha yako yasogee. Kuna mazingira lazima uyashughulikie ili maisha yasogee. Wakuu. Okay. Hebu kidogo hapa nichanganye. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa manage au manager au manage. Manage maana yake si usimamizi kwa Kiswahili. Sasa kwa Kiingereza inaitwa manage au manage. Pale ni maneno mangapi? Mawili. Kuna man, man yani mtu, alafu na age. Age ni umri. Haya maneno mawili ukichanganya inakuwa manager. Yaani man and age. Mtu na wakati. Mtu na wakati, mtu na umri. Mimi na wakati naoishi. Yaani ukisikia usimamizi ni mtu ambaye anajisimamia kwenye wakati. Nisikilize. Kila mtu hapa ana wakati wake wa kufanikiwa. Wengine hapa wakati wenu kufanikiwa ukifika mnauchezea. Mnafanya mizaa mizaa. Mwingine hafanyi mzaha. Kwa hiyo kumbe wewe unatakiwa ujisimamie kwenye wakati. Uangalie huu wakati sasa hivi ni nini ambacho huu wakati unataka, alafu fanya yale ambayo yapo kwenye wakati. Yaani usifanye yale ambayo wewe unayapenda. Fanya yale ambayo yapo ndani ya nini? Ya wakati. Kwa mfano, wewe ni mkulima, sawa eh? Mvua inanyesha. Si ndio? Maana ni wakati fanyaje? Wa kulima. Si ndio? Bwana sasa, hebu nisomee kitabu cha Mhubiri. Mhubiri imeongea vizuri. Mhubiri 3 anzia mstari wa kwanza, anzia wa kwanza.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Ndio? Mmemsikia? Mmemsikia? Naomba urudie. Nataka watu wote akili zikae hapa. Sababu hapa ndio kwenye kutoboa. Ukiona utoboe maana yake nayo sema hapo usikilizi. Sikiliza vizuri hapa, rudia.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake, ndio?
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, ndio? Soma.
Wakati wa kuzaliwa
Kuna wakati wa kuzaliwa. Kwa hiyo sio kila wakati wa kuzaa. Sio kila wakati Kuna wakati wake kuzaa. Kwa mfano, binti kuanzia miaka 20 angalau mpaka 34 ndio muda wake wa kuzaa. Anatakiwa hapo afanye mpango azae. Kuanzia 35 na kuendelea huko ni matatizo, utazaa tu kwa shida, maana huko ni tatizo huko. Kwa hiyo wakati wa binti wa kuzaa anatakiwa a maintain, ahakikishe miaka 20 mpaka 34 awe ameshaolewa na ameshazaa. Kwa sababu ndio wakati huo. Huo wakati ukipita tu huko mbeleni uzazi ni wa shida. Kwa hiyo kumbe huyu binti anatakiwa ajisimamie kwenye huo wakati. Nina miaka 22 na miaka 23, 24, 5. Huu ni wakati wangu wa kuolewa na kuzaa. Kwa hiyo anatakiwa apambane kipindi hicho aolewe na azae. Ukipita huko mbeleni matatizo. Naelewa vizuri eh? Hata pia kijana wa kiume kuna wakati wa kuoa. Huo wakati ukipita tu huko mbeleni shida, matatizo. Naelewa vizuri? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Itika Bwana asifiwe. Wakati wa kuzaa zaa. Kuna wakati wa kuanzisha. Kwa mfano, wakati wa kuanzisha miradi, mabiashara, maprojekti, makampuni ni kuanzia miaka 25, 30 hapo mpaka 45. Wanatakiwa wahakikishe kuna vitu umeanzisha. Yaani kuanzia miaka 25 mpaka 40, 45 uwe umeshaanzisha. Huko mbeleni kuna shida. Ukianzisha kampuni una miaka 50, matatizo hayo. Matatizo kwa sababu gani? Kipindi hiki cha miaka 25 mpaka 45 una nguvu ya kupambana, akili yako iko active. Ni wakati huo wa kuanzisha. Kaanzisha miaka 60. Labda una umri kama mama yangu pale, hapo alikuwa mimi mama Sesi nimestaafu na afungua kampuni. We, imekula kwako mateso unayapata. Kwa nini? Sio wakati wake. Kuanzia miaka 60 na kuendelea ni wakati wa nini? Wa kusimamia. Tena sio kampuni, watu wenyewe kampuni. Unaelewa eh? Ndio maana Wakristo wengi mnapoteza wakati. Kuna vitu mlifaa mfanye sasa hivi, hamfanyi. Hamfanyi. Hey, Bwana asifiwe sana. Hivi mnaelewa kinachoongea hapa mbele? Mnaelewa vizuri? Kuna vitu unatakiwa leo kutoka hapo uende ukavianzisha, bwana ndio wakati wako wa kuanza. Mwingine hajaanza. Nawapa big up wale watu wote ambao wameshaanza kitu. Haijalishi ni kidogo kiasi gani, as long umeanza kitakuwa. Maana kuna wakati wa kuanza na kukuza, upo kukuza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata wale ambao mimi, wale ambao wanafahamu tumeanza kanisa hapa, hatukuanza hivi, sio? Hatukuanza hivi. Lakini tunakuwa step kwa step, tunakuwa tu. Piga mahesabu. Kuna mwingine ndio anaanza leo. Piga hesabu, kabisa kuna mwingine Bwana alimuita akiwa na miaka 30, akacheza wewe, akacheza wewe. Amefika miaka 60 ndio anaanza. Cheki jasho lake yule. Cheki jasho. Ndio maana sasa hivi mkumbuke muumba wako siku za nini? Za ujana wako. Kwamba kumbuka kufanya yaliyo mema wakati una nguvu. Haleluya. Kujisimamia. Kusimamia. Wapi? Kwenye wakati wako. Kuna wakati wa kufa. Hebu soma wakati wa kuzaa,
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
wakati wa kufa. Kuna wakati unatakiwa ufe. Kuna wakati unatakiwa wazee wanaogopa. Mzee hafai kuambia ushinde kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati unatakiwa ufe mahali kwenye eneo. Yaani kuna wakati ulikuwa kwenye eneo hili, wakati umefika eneo hilo uhame. Narudia tena. Kuna watu kabisa muda huu hapa naongea, wananiangalia YouTube hapa. Kabisa walikuwa kanisa labda la KKT, wakati wao umeisha kukaa huko. Sasa wanatakiwa waje huduma ya Kristo, maana Mungu ameshaandaa baraka zao wapi? Huduma ya Kristo. Kwa hiyo kule aliko atakiwa ahame haraka sana aje hapa. Utamkuta amekaa huko. Anaendelea kuenzi ibada. Naelewa? Oh. Bwana asifiwe sana. Haya madhehebu haya, kuna madhehebu ya kuanzia imani. Kuna madhehebu Ya kukuza imani, alafu kuna madhehebu ya wito. Kwa mfano lile la kwetu hapa ni la wito, kutimiza wito. Sio kuanza, kutimiza wito. That's why kila siku tunaongea, sitaki umasikini, sitaki hiki. Kwa nini? Tuko hapa kutimiza nini? Wito. Kuna wakati wa kubembelezana kwenye ndoa. Kuna wakati muda tena ule haupo tena wa kuanza kubembelezana, umeisha. Ndio, kuna wakati wa kuvumiliana. Kuna wakati huu muda umeisha. Wewe unatakiwa ujue. Utajuaje? Ukiona tu unaanza kuchoka, ujue wakati umeisha. Nisikilize vizuri. Ili kujua wakati wako umefika mwisho, kwa nini leo utaona unaanza kuchoka. Ukiona tu uchovu unaanza kuingia, ujue wakati wa hilo jambo umeisha. Ni mwingine aje hapo aendelee. Kabisa pale kwako na mke wako labda unaongea sana, wewe tena hivi. Kuna wakati sasa umechoka kuongea, nyamaza. Ujue ni wakati wa kunyamaza. Acha mtu afanye anavyotaka. Baadaye ataikuta mbele huko. Bwana asifiwe sana. Unajisimamia kwenye wakati. Ukishindwa kujisimamia, nakwambia hivi, hufanikiwi, hutaka utoboe. Hutaka utoboe. Ukishindwa kusimamia watoto wako, kila siku wataumwa, kila siku wataumwa. Wewe na Mount Meru, Mount Meru na wewe. Ukishindwa tu kuwasimamia. Mimi ni mkali kwa watoto, ni mkali sana, ni mkali sana. Ni mkali sana. Niulize leo hii mwanangu huyu hajui hospitali tangu amezaliwa. Sio rahisi hivyo. Sio rahisi hivyo. Na wala sio sawa, ndio ni kweli pana neema ya Mungu, lakini pia najua kuna mahali asiende, wapi aende, wapi akae, wapi asikae, kipi ale, kipi asile. Sio rahisi. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Kuna watoto wa mitaani sinaona. Shida nini? Nijibu, shida nini? Nini? Malezi. Maana nini? Usimamizi wa nini? Wazazi, si ndio? Acha wale ambao wazazi wao wamefariki, acha wale. Kuna watu kabisa mtoto ana wazazi wake lakini yuko wapi? Mchokora mtaani huko. Shida nini hapo? Msimamizi wake ambaye ni baba yake au mama yake amepuuza. Ndio baadaye hawa wanakuwa waizi mtaani huko. Wanakuwa majambazi mtaani huko. Wanakuvizia kunyonge, wachukue hela. Si ndio hao huko? Kwa nini? Wazazi wao hawakuwasimamia. Mnanielewa? Mnanielewa? Sio kitu kidogo kwenye issue ya usimamizi. Unahitaji ufunge msuli. Ndio maana hata nchi yetu hii ukiangalia hatuna watu wa kufunga msuli. Jana juzi nikafurahi sana mtumishi wa Mungu Gwajima sasa akatoka. Maana yeye nilikuwa naimba naye tangu Januari naimba na yule mzee. Mzee anza. Wewe usubiri kampeni mwakani. Lianzishe leo. Lianzishe leo hii. Anza kuongea watu wakuelewe. Usikae kimya kama bwana, anza kuzungumza. Unasikia? Yule mzee Gwajima yule, sio mzee, yule mzee. Akiroho ni mzee yule. Sababu tayari ni askofu. Unajua ukiwa askofu tayari kiroho ni mzee. Sasa yule baba namfuatilia na kuja hapo ibada, kwanza na wahi nyumbani, na sasa YouTube namwangalia. Leo anaongea nini leo? Haleluya. Namfuatilia niangalie leo ameongea nini? Unakuta hakuna kitu anaongea. Lakini ukiangalia maadui zake kila siku wanazungumza. Mitano mingine kwa mama, hawachoki. Wanasema tu. Mimi naomba kila siku, nafuta, unaomba tu. Jana juzi sasa juzi nimeona sasa na yeye ameanza. Ameanza tu, nikachukua ile video yake ile, alafu nikaweka kwenye akaunti yetu ya YouTube. 99% watu wanamsupport. 99% zile comment pale ukiziangalia ukasoma kila mtu Gwajima huyu ndio mwenyewe ndio rais, wanasema. Ukaangalia ile video ipo kule YouTube pale, nimeweka kwamba imeandika nini, Tanzania mpya inakuja. Gwajima pale akazungumzia jinsi ya ajira na nini. Kasoma zile comment, ziko comment 100 kama na tatu mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa. Ni video tu ya nafikiri ya jana. Lakini ona kila mtu ana support. Wengine tayari wameamka.
Wengine wananipigia simu, mtumishi vipi? Tuanze. Mnaelewa vizuri eh? Kwa nini? Wakati wa kuongea yeye alikuwa amenyamaza, lakini ona ameongea tu tayari imeanza kulipuka, imeanza kwenda. Kwa nini? Uchaguzi wa mwaka 2025 ni leo mwaka huu mpaka Disemba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi niko nao bampa tu bampa, niko nao hivi, tunakwenda hivi kwa sala na maombi. Na Bwana ananiambia kabisa, usiache wapumue. Usiwache waheme, tembea nao. Na natembea nao kweli. Asha. Na natembea nao kweli kisawa sawa. Kwa nini? Mteule wa Bwana akae. Na hata kama wakifanya hujuma, tunashusha wote. Bwana asifiwe sana. Maana yake nini sasa? Wakati wako ukifika lazima utumie sawa sawa. Ninaomba tu nimalizie hapa, mengine nafikiri nitaongea Jumapili. Nitaongea Jumapili. Hebu naomba tunisomee kitabu kile cha tuangalie makundi ya ukuu. Makundi ya ukuu yako mawili. Makundi ya ukuu au makundi ya wakuu wako wawili. Kuna wakuu wa kiroho na wakuu wa imani ambao ndio wa mwili. Hebu tu nisomee kitabu kile tuangalie wakuu wa kiroho, Danieli 5:11. Unisikilize nikwambie hii story ili uweze kuielewa vizuri. Iko hivi. Huyu anaitwa Belshaza, mtoto wa Nebukadneza. Aliona maandishi yanaandikwa kwenye ukuta hivi, akawa hajui maana yake. Sasa anatafuta mtu ambaye atakuja atafsiri yale maandishi. Ndio anaambiwa na Malkia, kuna mtu ambaye baba yako alifanya kuwa mkuu wa wanajimu, wa waganga, wa wachawi, wenye akili. Yaani alikuwa ni mkuu ambaye ni Danieli. Sasa alikuwa ni mkuu wa kiroho. Danieli akawa anawadhibiti wale wachawi na waganga. Baada ya kushinda ile changamoto ya Shimoni, alipotoka tu akakuwa ukuu, akawa mkuu. Kwa wachawi akawa hawafurukuti. Ona, Danieli anamwambia Belshaza, haya maandishi mene mene tekeli na peresi, lakini anayempa hii tafsiri mambo hayo sio ya wakati huo, lakini anamwambia pale pale usiku wake yule bwana kule akaja akafa, na ule ufalme baada ya muda kweli umegawanyika. Irani ya leo hii imegawanyika, ndio hao Iraki, Irani ndio hao sasa wa leo. Lakini unabii ulisemwa mwanzoni kule. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Okay, kwa kifupi sana ni hivi, kuna mambo hapa tunayafanya hapa kwa sababu ni wakati wa kutenda. Muda ukifika uombi tena, yanakuwa tu. Kuna mambo niliyasema Januari, napoongea hapa sasa hivi yanafanyika. Kwani mengine sinayaona? Okay, mfano ya kule ya hawa watu serikali. Tunasema wataanguka, watakufa, wengine kazi watafukuzwa. Nimeona hata juzi pia tumeona kuna Nape hawa kutimuliwa, wakina Januari wameenda. Lakini niliongea wapi? Januari, mwezi Januari. Januari mwezi huu, hii ni 28, Januari kule. Nimeongea kwamba CCM inakwenda kupigwa, kuzimu imeamka ipigwe ili wao wakae vizuri, watakuwa mshike Mungu. Ukuu wa rohoni umeruhusiwa kuruhusu kuzimu ipige kile chama. Ndio maana wanaokufa wengi CCM. Chunguza wanaokufa wale. Chunguza utaona wengi ni CCM. Hata hizi ajali za mtaani, chunguza. Utaona hii ajali baba yake CCM. Baba yake yuko kule CCM. Kwa nini? Ibilisi ameruhusiwa tandike. Nikamwambia kuondoa hii shida, mshikeni Mungu, lakini hawasikii. Na kama mtu asikii, unatakiwa umwache fanyaje? Kione cha moto. Bwana asifiwe sana. Naomba leo tuombe, tushughulike na wakuu. Naongea vizuri Jumapili. Naomba usimame. Nataka tushughulike na wakuu. Wakuu wanaokuzuia usipige hatua. Wakuu wanaokuzuia usipige hatua katika uchumi, katika afya, katika maendeleo. Nataka tuombe leo. Tuombe, tufukuze, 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 tufukuze. Huyo mtu anayekuzuia usipige hatua, anayekuzuia usiwe na maendeleo, tumfukuze leo. Sema, Ee Yesu, Ee Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako, naziomba nguvu zako na uweza wako, Malaika wako akashuke leo, akashuke leo, akashuke leo, akinipigania, akinipigania kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, ukuu wa mbinguni ninaushusha, ninauteremsha, ninauteremsha hapa duniani kwa jina la Yesu. Sema, enyi wakuu wa anga ninawakamata kwa jina la Yesu. Enyi wakuu wa mazingira ninawakamata kwa jina la Yesu. Ninawaharibu kwa jina la Yesu. Mnaosimama kunizuia nisipige hatua, ninawaangamiza, ninawapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba, hebu omba, hebu omba, hebu omba kila mmoja, hebu omba, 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 omba kila mmoja, usikae kimya, omba kila mmoja, angamiza, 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 angamiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaharibu, ninaharibu kila nguvu za giza, kila ukuu wa shetani unaosimama, unaosimama, unaosimama kukuharibia maisha yako, kukuharibia ndoa yako, kukuharibia uchumi. Siku ya leo huo ukuu ninauangusha, ninauangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga, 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 omba, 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 usikae kimya. Omba kila mmoja, usikae kimya, omba, omba, omba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ombea uchumi wako, ombea kazi yako, ombea kazi yako, ombea familia yako, ombea biashara yako kwa damu ya Yesu. Wanaosimama kuzuia, Bwana akawapige, Bwana akawapige, wakutane na mkono wa Mungu katika damu ya Yesu. Wanaozuia hii nchi isipige hatua, hao wakuu piga wote kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Omba kila mmoja, usikae kimya. Omba kila mmoja, omba, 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 omba. Maana hata magonjwa pia, kuna wakuu ambao wanaachilia magonjwa kwenye maisha yako. Wako wakuu ambao wanaachilia magonjwa ya uzazi, magonjwa ya kiuno, magonjwa ya kichwa, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema, ninafuta kila wasimamizi wanaonisimamia na kunitazama na kunizuia nisipige hatua. Hao wasimamizi wa kuzimu, siku ya leo ninawafyeka kwa jina la Yesu, ninawaangusha kwa jina la Yesu, ninawaangusha kwa jina la Yesu. Enyi wasimamizi mliotumwa kuniangusha, ninawafukuza, ninawafyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe msimamizi uliye mtu, ninakuangamiza, ninakuondoa kwenye nafasi yangu kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 omba. Fukuza, fukuza, fukuza wasimamizi wa kuzimu waliotumwa, waliotumwa, waliotumwa. Omba kila mmoja, usikae kimya. Omba kila mmoja, hakikisha unaomba kila mmoja. Fukuza hao watu wanaokusimamia usipige hatua, wanaokusimamia usifanikiwe. Fukuza, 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 fukuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wasimamizi wa kuzimu wanaosimama juu ya hii nchi kuwazuia watu wasipige hatua, wasimamizi wa kuzimu wanaosimama juu ya mtaa huu wa Morombo, wanaosimama juu ya Arusha, wanaosimama katika ulimwengu wa roho, ninawaangusha wasimamizi ambao wanasimama juu ya ndoa yako ili kuiharibu, wasimamizi wa kuzimu ambao wanasimama juu ya kazi yako, juu ya fedha yako, juu ya uchumi wako. Siku ya leo ninawaangusha kwa damu ya Yesu, ninawaangusha kwa damu ya Yesu, wakaanguke. Anguka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai. Funga macho yako, funga macho yako vizuri, mkono wako mmoja weka moyoni, mwingine nyosha juu. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, enyi wasimamizi wa kuzimu mliokamata maisha ya huyu mama, mliokamata maisha ya huyu baba, mliokamata maisha ya huyu mtumishi, mliokamata kanisa, enyi wakuu wa anga, enyi wakuu wa eneo, enyi wakuu wa nchi, wa kuzimu mnaosimama kuwazuia watu wasipige hatua, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawaangusha wote leo. Napanda mbegu kwenu ya maanguko, Ulimwengu wa roho ya kuanguka, mkaanguke wote, na mnaanguka, na mnaanguka, na mnaanguka. Mlioshika ndoa ya huyu mama, mlioshika uchumi wake, mlioshika kazi yake, mlioshika afya yake kwa njia ya uchawi, mnaanguka wote, mnaanguka, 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 mnaanguka katika jina la Yesu. Ninaukomboa moyo wako, na ukomboa moyo wako, na ukomboa moyo wako na mashiko ya kuzimu, na ukomboa moyo wako, na ukomboa nafsi yako na mashiko ya kuzimu, ukaachiliwe huru, ukaachiliwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, e Bwana, ninaomba usimamizi wako, ninaomba unisimamie. Sema ukimaanisha, e Yesu, ninaomba unisimamie, simamia maisha yangu, simamia uchumi wangu, simamia afya yangu, simamia familia yangu. E Yesu, ninakuita leo, nakuita leo, ninaomba unisimamie. E Yesu, ninaomba wakuu wako wakashuke leo katika nchi ya Tanzania, katika mkoa wangu, kwenye familia, wakinisimamia. Hebu omba kila mmoja, omba Yesu, omba Yesu leo akusimamie. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu akusimamie. Mwite, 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 maana anasikia, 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 anakusikia muda huo, anakusikia. Roho Mtakatifu anakusikia, anapeleka taarifa. Omba kila mmoja, ita Yesu, Yesu nisimamie, Yesu nisimamie, Yesu nisimamie, simamia ndoa yangu Yesu, Yesu simamia kanisa hili, Yesu simamia watu hawa, Yesu tusimamie, simamia wana Yesu. Yesu nakuita, nakuita leo Yesu, simamia huyu bwana, simamia huyu ndugu, huyu kijana ambaye muda huu ananifuatilia kule YouTube, msimamie huyu mama, huyu mzee, huyu mchungaji, msimamie Yesu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya usimamizi ishuke ndani yako, ishuke sasa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Bwana Yesu, naomba sasa roho yako ya usimamizi. Baba, naomba sasa roho ya ukuu wako ikashuke ikimsimamia huyu mama, huyu kijana, huyu mtumishi, huyu baba, huyu mzee. Baba, naomba ukamsimamie kwenye kazi yake, ukamwondolea hasara, ukamwondolea mahangaiko, ukamwondolea mizigo katika jina la Yesu. Sema natua mzigo, mizigo ya kuzimu niliyobebeshwa, sema naitua. Fanya kabisa ishara kana kwamba unatua. Sema ninatua mizigo yote niliyobebeshwa, mizigo ya magonjwa ninaitua, ninaitua kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako vizuri. Kama ni zaka, hakikisha kabisa unaweka kwenye bahasha. Haleluya, haleluya. Alafu ufunge macho yako. Baba mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba, ninaomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Baba, naomba kwa ajili yake sasa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ninaamuru sasa ukaendelee kufunguka, ukaendelee kufunguka, ukaendelee kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kazi yako ifunguke, kazi yako ifunguke, familia yako ifunguke, afya yako ifunguke kwa jina la Yesu. Ninaamuru ufunguke leo, ufunguke, biashara yako ifunguke, wito wako ufunguke. Ninaamuru ufunguke, naamuru ufunguke. Roho ya mateso ikuachie, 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 ikuachie. Kila mzigo waliobebesha ukuachie, ukuachie, ukuachie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Naomba ukae. Bwana asifiwe kule Makongo. Haya, naomba ushike pale ambapo panakusumbua. Tuliongea juzi ukaniambia una tatizo la pressure. Nataka ushike moyo wako vizuri. Ngoja, naomba ukachukue maji ya kunywa kwenye glasi.
Ninaomba sisi wengine wote tunyoshe mkono hapa mbele tukimwombea mwenzetu huyu ambaye ana tatizo la pressure, Bwana akamponye. Wengi hapa walikuwa na pressure na Mungu amewafungua, amepona, na huyu pia apone. Kila mmoja elekezea hapa mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya maji hayo. Bwana ukasema ya kwamba na roho yako ikatulia juu ya uso wa maji. Nami naomba sasa kwa ajili ya ishara hii ya maji ambayo muda huu anayatumia, ninaondoa ile roho ya pressure iliyokamata moyo wake, iliyokamata misuli yake, iliyokamata mwili wake, iliyokamata nyama zake, iliyokamata moyo wake. Wewe roho unanisikia, roho wa pressure unanisikia, uliyepandwa ndani yake, wewe roho ya pressure unanisikia, toka kwa damu ya Yesu, ukamwachie, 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 ukamwachie. Nafukuza pressure, nafukuza pressure, nafukuza pressure, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa naamuru ukawe na pressure ya kawaida ile ambayo Bwana aliamuru kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Hayo maji utayanywa siku tatu, saa unalala na asubuhi. Saa unalala na asubuhi mara tatu kwa siku tatu. Alafu baada ya hapo utanipigia simu, utaniambia maendeleo yako. Tuombe kwa ajili tufukuze roho ya mauti. Nimeona usiku wa kuamkia leo nikamwona ng'ombe ambaye ametumwa kuja kuua. Maana yake ni mauti ya hekima au kifo cha siri. Na ukiona roho ya mauti, maana yake unaweza ikawa ni mauti ya mwili kweli, au kuna kufiwa, au tena mambo kuanza kufa. Umeona kuna ng'ombe ametumwa mweusi, ana lebo hapa hivi ambayo lebo imeandikwa mauti, mauti. Anakuja. Kwa wale ambao nikaona ambao wako nje ndio walikuwa wakipigwa. Kwa hiyo kipindi hiki kabisa jitahidi kukaa kwenye maombi kanisani. Kwa hiyo hebu tufukuze roho ya mauti. Ombea biashara yako, familia yako, mwenza wako, omba pasitokee mauti. Umeona kuna ng'ombe ametumwa mauti. Hebu kila mmoja akemee hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Nafukuza roho ya mauti, roho ya kifo, roho ya kifo, roho ya kifo. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho ya mauti, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka katika jina la Yesu. Hakuna mauti kwenye biashara, hakuna mauti kwenye kazi zako, hakuna mauti, hakuna, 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 hakuna. Huduma ya Kristo, kanisa la huduma ya Kristo, hakuna mauti ya biashara, ya ndoa, ya afya, hakuna, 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 hakuna. Ninazuia, nazuia, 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 nazuia kwenye ulimwengu wa roho, nazuia, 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 nazuia kwa damu ya Yesu. Hakuna mauti, hakuna, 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 hakuna. Wewe shetani uliotumwa kwa sura ya ng'ombe ili kuachilia roho ya kifo na mauti kwa huyu mama, kwa huyu kijana, nazuia, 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 toka, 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 toka katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mauti katika mwili, hakuna mauti katika uchumi, hakuna katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya yule mama ambaye anaumwa mguu wake. Baba, naomba ukamponye pale alipo, ukampe uzima, ukampe na afya katika jina la Yesu. Baba, naomba ukamponye sasa, akapokea uzima na kutembea katika amani yako katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Kila mmoja mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Kila mmoja tu, kila mmoja mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Baba, nakushukuru maana nimeona nguvu zako, nimeona mkono wako, nimeona uweza wako. Bwana Yesu, nakushukuru. Nasema ni asante kwa ajili ya huyu mama, huyu kijana, kwa ajili ya huyu mtumishi ambaye muda huu anifuatilia katika YouTube. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Nakushukuru Bwana Yesu, asante Bwana